Hi everyone, na kukaribisha katika mafunzo yetu ya muziki ya siku ya leo. Karibu sana. My name is Ezekia Chavala from Chavala Music Academy, na nipende kukukaribisha katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Na tuko kama kawaida, tuko katika kipindi cha Solo Kipande. Okay. Huu hapa ni ufunguo wa F ambao ni huu hapa. Sasa progression zangu ambazo naenda kuzifanyia kazi ni 1, then 4, then 5, then 4, then 1. Kumbuka namna ya kushika F major. Nilisema hiki kidole chako cha kwanza kinalala kabisa, kidole cha pili kinakamata uzi namba 3 kwenye freti ya pili, kidole namba 3 kinakamata uzi wa 4 kwenye freti ya 3, na kidole namba 4 kinakamata uzi wa ngapi ule? Ni wa 3, wa 4 I think. Yes, huu ni wa 5 kwenye freti ya 3 na hii ni uzi wa 4 kwenye freti ya 3. Inakuwa ni F major, inakamatwa namna hii. Ukitoka hapo sasa, kinachofuata huwaga ni F major inafuata namba 4 yako pale. Alafu namba 5 yako pale. Sasa hizi nazitafsiri katika mfumo wa triad. Inakuwa F kwa maana namba 1, alafu inafuata namba 4, alafu namba 5 inalala pale. Ikitoka hapo inakuja F2 ambayo naishikia hapa sasa, ambapo namba 1, namba 4, namba 5. Sasa rhythm yangu, kwa hiyo 1 inafuata 4, inafuata 5, inafuata 4. 1, 4, 5, 4. Sasa anapopiga manake hii ni anapiga kwenye 6. Hii hapa ni 6 ambayo ni hii. Kwa hiyo hii ni 1, lakini ukipiga tu hivi inakuwa ni minus 6 chord ambayo ni hii hapa, ambayo kwa nini unapiga hivi inakuwa namna hii. This is minus 6 chord ambayo anakuwa anaitumia. Lakini sasa ninachokifanya mimi, maana yake napiga hizi nyuzi mbili zinazo define namba 6, nyuzi mbili za msingi ambazo ndizo zinaitamka 6 kama ilivyo. Kwa hiyo inakuwa ti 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 ti, alafu 4, alafu 5, ti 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 4, alafu 5, ti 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 4, then 5, ti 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 4, 5. Kwa hiyo inakuwa yani ni rhythm fulani ambazo zinaenda kwenye solo, ni very simple simple simple, lakini zinaleta maana kubwa kama ukizipiga kwa consistency, lakini pia ukizichambua vizuri. Kati ya rhythm ambazo zinajenga mziki mtamu, mojawapo ni hizo. Okay. Sawa, sasa kuna rhythm fulani ambayo unachanganya hizi nyuzi nene. Wakati mtu wa drum anakuwa anapiga pengine zile doze doze, kuna sehemu fulani mziki unapunguzwa vyombo, unashangaa anapiga pengine mtu wa bass, anapiga mtu wa rhythm peke yake pamoja na drum. Alafu ni rahisi sana unachokifanya. Angalia. Uzi wa namba ngapi? Namba 4. Alafu 5, Halafu 4 kwa nyuzi nene nene, maana yake unazishika hizo nyuzi. Kwa hiyo hapa natekenya tu hii namba, uzi namba 4 na utekenya tu. Kwa hiyo 5 hiyo. It's very simple, ni rahisi sana. Unaweza kuandikia comment vitu gani ambavyo unatamani tuviweke kwa ajili ya kuboresha huduma hii tunaitoa. My name is Hezekia Chavala from Chavala Music Academy. Unaweza kusubscribe channel yangu YouTube, ndiyo hiyo ambayo unaitazama sasa, na channel yangu inaitwa Chavala Music Academy. Ukienda Instagram unapatikana kwa jina Ezekia_Chavala, TikTok ni Hezekia Chavala. God bless you. This was Solo Kipande. Until next episode, God bless you.